Husika haufanyi kazi kwa network, kwa sababu taarifa za Msigwa rais anazijua, waziri mkuu anazijua, waziri wa afya anazijua, na barua zote tukiandikiana nao na nikithibitisha hizi hapa. Sasa kosa langu mimi lipi?
Hamna kosa.
Sasa nilichokigundua ni wivu. Kwa hiyo ile kurekodi, hatutaji jina la mtu, lakini ni ushahidi ule. Kwa serikali zote mbili, bara na Zanzibar,
Mm. Mm.
kilichonisaidia ni kuwa na evidence ya kile ambacho wao walikipeleka tofauti na wakashindwa kuonesha tofauti yake.
Mm.
Kwa tulifanya hivyo na tunafanya hivyo ni kwa sababu ya binadamu tunaoishi nao si wazuri.
Mm. Sio wazuri kweli.
Yaani anakuja na sura nzuri lakini moyo wake unaumia.
Mm. Yeye ana lengo lingine kabisa.
Ana lengo lingine kabisa na moyo unaumia.
Eh.
Lakini mwingine akasema, bwana, si tumefanya kazi yetu, lakini kwa kweli hatuoni kosa unalolifanya. So dawa imesajiliwa, una kibali cha kliniki, dawa umekata kibali cha kutangaza, sasa kosa lako ni lipi?
Mm.
Kwa hiyo siungani mkono na watu wanaotaka kushambulia. Lakini kingine ambacho ninachokiona mimi, na niliwaambia ukweli,
Mm.
mimi nimekata kibali, hata sasa hivi nimelipia kibali cha kutangaza, lakini sitangazi kwa sababu zangu tu binafsi, lakini kibali nimelipa na ninacho cha kutangaza. Suluhisho ni kuambia wanaowapa ARV wawe na suluhisho ya changamoto za ARV. Kwa mtu anapokuja kwako anaweza asikuulize chochote, lakini si mtu mzima, si anafahamu, anajua tu kabisa hapa hapa hakuna ukweli.
Mm. Kweli.
Anaweza asikujibu akaondoka. Sasa anaenda kutafuta ufumbuzi kwa sababu ile changamoto analo yeye.
Mm. Mm.
Lakini wewe ukimpa ufumbuzi, hana sababu ya kwenda kutafuta ufumbuzi mwingine, kwa sababu wewe umeshampa suluhisho ya tatizo ambalo linamkabili.
Ni kweli. Mm.
Sasa 90% wanaokula dawa hizo wanasumbuliwa na moyo, wanasumbuliwa na figo, miguu kujaa, ganzi, mapigo ya moyo.
Mm.
Sasa haya hayana ufumbuzi kwenye ARV.
Ni kweli.
Sasa mtu ataona hapana. Kaja mama mmoja kutoka Mbeya, we mwembamba, hawezi kutoka hapo na barabarani. Hivyo mwana kaambia unakula ARV, sema ndio. Sasa zimesha kufanya kutembea huwezi, tumbo limekuwa kubwa kwa sababu ya mafuta. Lakini wangeweza kuondoa hiyo changamoto, wewe inaja utafuta kupoteza pesa,
Mm.
lakini kwa sababu unapewa bure, lakini inakuzalishia changamoto, unasema ngoja nitafute ufumbuzi changamoto ambayo inakukabili. Kwa hiyo hali iko hivyo, ni tatizo tunaambiwa nasi tunawaambia watu. Wale wanaotuambia hatuna uwezo wa kuwachunguza kwa kina kwa sababu ni msaada, na tuna uwezo wa kuchunguza kwa sababu wataalamu wetu hawana uwezo mzuri wa kupinga ile kitu na kuleta mbadala, kwa sababu hata ukipinga mbadala wako ni nini?
Mm. Hamna.
Hamna. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Kwa hiyo kinachobaki ni fitina tu na uadui, hebu tumkwamishe huyu, tumfanyie hivi, tumfanyie hivi, basi.
Basi.
Sasa kuna mwingine anaona hapana, yani tusichukue dhambi, dhambi mimi sifanyi. Kuna mwingine anasema pote la pote, kishazoea nafsi yake kufanya mabaya. Kwa hiyo kwa mfano wewe sasa hivi hapa ni negative na umezidisha muda, kwa sababu nakufahamu, si ningekupima kwa sababu kawaida ni miezi mitatu, miezi mitatu imepita miezi miwili negative. Sasa hata kama hutonilipa, lakini utanishukuru tu kwa ulipo nyumbani kwako, kama ni kazini utasema da, Msigwa alinisaidia. Simple that. Haya, kwaheri bwana. Mimi nawe tena kama kuonana baada ya mwaka mmoja au miwili.
Ah.